KASACO TV, we make it happen.
Damu Moja bana, Damu Moja imekuwa ni record label ambayo ilianza muda mpaka hapa tulipofikia bana. Ni watu ambao wanahitaji ushikamano, wanahitaji support kutoka kwa wasanii wenzao kwanza, kutoka pia kwa watu ambao wana hamu ya mziki mtamu. Tupo na moja kati yao ambaye huyo hapa bana anakuja kujitambulisha yeye mwenyewe anaitwa nani na vitu kaa hizo. Yo bro, inakuwaje?
Kama kawa sana.
Kaka kawaida. Sasa kwanza sogea kwa hivi, sogea. Watu ambao wanatuzama muda huu wangependa kujua wewe ni nani labda.
Mimi ni naitwa KG, ni C.E.O wa Damu Moja Classic. Ni msanii naimba.
Okay. Damu Moja Classic, wewe ndo kama C.E.O. Sawa. Unaweza ukatupa story kidogo ya Damu Moja Classic?
Damu Moja Classic ni kundi ambalo limekuja jipya hapa kambini. Ndo kwanza tumeanza. Lakini haimaanishi kwamba ni wasanii ambao wameanza kufanya muziki kwa sasa hivi. Ni wasanii ambao wameanza muziki long time, lakini sasa wamekuja wamekutana, wametengeneza kundi ambacho ni Damu Moja Classic. Na sasa hivi ndo tunaendesha kama hivyo.
Kwa kipindi hichi ambacho labda tulikuwa hatupo na Damu Moja Classic, mlikuwa mko wapi?
Okay. Mimi kwa upande wangu nilikuwepo Dar es Salaam. Story ni ndefu, mambo mengi, masuala ya kutafuta maisha. Dar es Salaam nilikuwa nafanya mishemishe zingine, pia muziki nilikuwa nafanya, ila sio kukazia sana kwa sababu mjini mambo ni mengi. Lakini sasa hivi tumerudi kwa spidi. Mtaenjoy, mtapata vitu vizuri. Yeah.
Okay, sasa kwa watu ambao labda wanatutazama, you can say wewe kama wewe kwa upande wako unaweza kuwa umejiandaa vipi na hizi challenge ambazo zipo na wanamuziki ambao wapo wanafanya ambao wamewatangulia, let's say. Wewe kama wewe kwa upande wako umejiandaa vipi na wao?
Okay. Damu Moja Classic tuko vizuri. Hatutishwi na kitu chochote kwa sababu tuna uwezo wa kuimba, tunaweza kufanya muziki mzuri, tunaweza kufanya video kali. Ni supporters tu wa kazi kwa sababu vipaji vipo ndani yetu. Kwa hiyo na mashabiki pia wategemee vitu vizuri vingi sana kutoka Damu Moja Classic. Vingi.
Okay. Ni kwamba mlikusanyana wakongwe, kwamba wale ambao mnaweza. Vipi timu yenu haina mtoto wa kike?
Swala la mtoto wa kike hatujamchukua mtoto wa kike, ila kama atatokea mtoto wa kike ambaye ataturidhisha, anaweza kufanya vizuri kama sisi tunavyotaka sisi. Unajua ni sisi tunaelewa muziki, tunajua vitu vingi. Kwa hiyo mtoto wa kike ambaye atafanya muziki ambaye tunaelewa tunaweza na management yetu ikikubali tunaweza tukamweka tu, inawezekana.
Kwa hawa mabinti sasa ambao wapo wanafanya, wewe kama unatamani unaona Damu Moja Classic ikimpata nani mtafanya kitu kizuri?
Wapo mabinti wengi wanafanya vizuri hapa. Ila kwa kweli mimi kwa majina naweza nikasahau, ila kwa kukutana studio tunakutana mara nyingi na wanawake wengi na wengi wanafanya muziki mzuri. Lakini wengi wao wako na kundi zao, wengine wanajitegemea. Kwa hiyo huwezi kwenda kumchukua mtu ambaye hajitegemea ukaja kumleta kwenye kundi, kitu ambacho ila akipatikana na kama yuko tayari, Damu Moja Classic iko tayari kumpokea mtu yote. Yeah.
Kwa milango iko wazi ya watu, hata mimi unajua mimi natamani kuimba sema sijui. Kwa sisi ambao hatujui labda na tunatamani, kuna labda nafasi ya kutufundisha kabla hatujaanza kazi rasmi?
Kwa sababu sisi tunafanya muziki, sisi wenyewe tumepita kwenye harakati kama hizo. Tumepitia katika hali ambazo ilikuwa hata ni ngumu kwenda studio kwenyewe, ilikuwa ni shida. Ukiingia studio unakutana na wasanii wakubwa wanajua kuimba, wewe unaweza kukaa pembeni kwa sababu unajiogopa. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anahitaji hicho kitu na kama anahitaji na kweli awe nacho, sisi wenyewe tunamuona huyu anaweza. Inawezekana tukawa naye tukafanya naye kazi vizuri tu.
Mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi?
Sasa hivi tunazo nyimbo ambazo ni jumla ni 3 na tunayo video moja ambayo tumeshashoot. Na hivi soon ndo tuna mpango wa kwenda kufanya video nyingine ambayo ni tunazo nyimbo 3 ambao ya kwanza ni Lomamba Singeli. Ndio nyimbo ambayo tumeimba na tumefanyia video tayari tushashoot, ipo mtandaoni. Na tunayo Katamu ni audio ilifuatia, hiyo ndio tutakayo kwenda kushoot soon, tunaweza tukasafiri kwenda kushoot. Na nyingine ambayo tumetoa juzi juzi ni na mapiano. Amapiano inaitwa Kokoriko.
Kwa nini Kokoriko?
Kokoriko ni kitendo ambacho kama kinamwamsha mtu, kinamtoa kwenye katika hali ambayo alikuwa labda kama amesinzia, amezubaa. Ile ukisikia ile jogoo amewika, amka, stuka, nyanyuka pale ulipo, nenda kafanye mishemishe, kapambane.
Ujumbe ambao upo kwenye Kokoriko.
Yeah, ile nyimbo inamshauri mtu kufanya kazi. Ile nyimbo ina ujumbe mzuri. Kwa hiyo naweza nikawaambia mashabiki ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi waende wakaisikilize ile nyimbo.
Watasikiza kuna kitu, lazima watatoka na kitu ambacho kiko vizuri, kwa sababu ni ujumbe wa mtu amelala, unamwamsha, unamkumbusha kwenda kazini, achana hivi vitu. Na yule ambaye hajaolewa, muda umefika sasa hivi, jogoo amewika. Hakikisha umeolewa sasa hivi, muda unaenda. Utazeekea nyumbani. Ndio hivyo mzee wangu. Nyimbo kali, nyimbo iko vizuri. Wewe mwenyewe najua wewe ni shahidi, sio kwa kuongea tu, umesikiliza ile nyimbo. Amapiano Kokoriko ni nyimbo ambayo inasumbua.
Sawa.
Yeah.
Natamani kujua kwanza, kabla ya Damu Moja Classic ulikuwa unafanya kazi sehemu nyingine?
Kabla ya Damu Moja Classic nilikuwa nafanya mziki. Nimefanya sehemu nyingi sana, nimekutana na watu wengi sana. Wengine tayari washaenda South Africa ambao nilikuwa nao kwenye vikundi vya zamani. Nilifanya mziki Bujumbura. Nilifanya Uvira, Dar es Salaam. Nishakutana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Yaani hapa unapoitwa mkongwe ni kwamba ni mtu ambaye tayari ushapita katika njia nyingi, hizo njia zina vitu vingi, lakini kuna watu wengine wanaweza kawa hawaelewi. Ila wewe mwenyewe na watu ambao walikuona katika harakati zako wanajua huyu jamaa ashaaso, kuna sehemu alipita sana.
Sasa umejipanga vipi sasa na hii burudani ya mziki ambayo tupo nayo hapa? Unajua watu hapa wanaimba. Kuna jamaa mmoja ananiambia watu hapa wanaimba makelele vipi, na nyinyi mnaondoka na muondoko huo au kuna system nyingine ambayo tumekuja nayo?
Sisi hatu kwa mziki wapo kwa vizuri, lakini hatutishwi. Hakuna mziki ambao tunaweza tukashindwa kufanya sisi. Na hakuna msanii ambaye labda tunaweza tukamuogopa kwa sababu yeye ni msanii na sisi ni wasanii. Vile anavyovifanya sisi pia tunaweza kuvifanya. Ni ile tu supporters na mashabiki watuamini, watu support. Vitu vitaenda. Yeah.
Tofauti na kuwekeza nguvu kubwa kwenye kuwaburudisha, tumewekeza kitu gani kingine kwa ajili ya mashabiki?
Mashabiki sana sana, vipo vitu vingi. Kuna sisi kwa sababu sisi ni wasanii, kuna vya kuwaburudisha sana sana, wape video kali, wape audio kali, wape show kali, performance kali stejini unapokwenda kufanya show zako. Yeah. Pita sehemu pendeza, waone huyu ni msanii wetu pia. Hiyo ni burudani mojawapo. Burudani. Angalia, kweli huyu anafaa, anastahili. Vipo vitu vingi sana, na kama tukijaliwa, tukifanikiwa zaidi, tunaweza tukafanya kama wasanii wengine wanavyofanya wakubwa, misaada au mashabiki wetu tunaweza tukarudisha fadhila kwa kile ambacho watatupa kwa sasa hivi ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo tunawa please tu watu support yao kubwa.
Una chochote labda cha kumalizia kwa sababu kwenye kumalizia malizia, una kipi cha kuambia watu ambao wanatutazama?
Watu kwanza nataka nishukuru kwanza boss Samuel Ismail Idao na sie na majivuno Fidel Frank. Fidel Frank from America. Ni watu ambao wametufanyia Damu Moja Classic, hizi nyimbo zimeenda na wametufanya mpaka sasa hivi tunasimama tunaonekana wasanii, kwa sababu bila wao tungekuwa tunatangatanga. Unajua mjini kama una support na unaweza kukaa chini. Kwanza nawashukuru pia, na ningeomba mashabiki wajitahidi sana kuingia kwenye page yetu ya Dam Classic, DAM, unaacha kispace kidogo Classic kwa YouTube account yetu, una subscribe pale, una share, una like, unaweza ka comment pia, inakuwa ni vizuri. Kuna nyimbo nyingi kule, unaangalia nyimbo zetu zote. Mtu unaweza kaingia kwa check zile nyimbo zote, inakuwa ni burudani.
Niseme asante sana kwa muda wako.
Asante.
Pia mimi nikuombe kwamba tukikuhitaji tena tunaomba utokee.
Pamoja sana.
Hii hapa haipingiki. Unyama. Asante sana. Yo, anaitwa Official Roycan _255. Hapa ni KG ambaye amepita hapa kutusalimia na ametuachia kwake ambayo yupo nayo. Naitwa Official Roycan _255. Asante kwa ambaye tayari subscribe yako imeshaonekana kwenye YouTube channel yetu. Tukutane another episode.
Kasaco TV, we make it happen.